Shukran. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alaliyi alazim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul maqamil mahmud wal hawdil mawrud. Allahumma fasalli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa anna ma'hum ya rahim. Mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki kupitia TBC, ni mimi ndugu yako Jamali Suleiman Siha, kama alivyotangulia kusema ndugu mtangazaji, na kwa siku ya leo biidhnillah tutajaribu kuangalia kuhusiana na mwezi wa Rajab. Na kwa nini tuchague mwezi wa Rajab? Ni kwa sababu tuko ndani ya mwezi huu wa Rajab, na karibuni pia mwezi huu utaondoka na kuingia mwezi mwingine wa Shaabani, na baada ya Shaabani mbele yetu kuna mgeni mheshimiwa ambaye ni Ramadhani. Tutambue kwamba takriban tumeshamaliza nusu ya mwaka wetu wa Hijiria. Tunaposema kumaliza mwezi wa au nusu ya mwaka, kwa maana ya kwamba mwezi wa Hijiria au mwezi wa Kiislamu tayari tumeshakata nusu yake na yamebakia masiku machache. Wa nahnu la nazalu fi ghaflatin shadida anil akhirah. Pamoja na yote hayo, lakini wengi wetu bado wanaghafilika, wako katika ghafla ya hali ya juu sana kuhusiana na masala ya akhira. Lakini pia utawakuta wengi katika sisi wakishindania sana kuhusiana na hii dunia, dunia ambayo ni yenye kuondoka wakati wowote. Lakini pia utawakuta wengi wetu wakiwa katika takswir, katika mapungufu ya hali ya juu, katika kufanya uzembe wa hali ya juu, kuyaacha yale ambayo ni ya kheri ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha yale ya wajibati ambayo wanatakiwa nayo pia ujikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuacha sunani pamoja na adabi mbalimbali ambazo hizo kupitia hizo mtu anaweza akajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika sisi tumekuwa na taswifi ya hali ya juu mno, yani kila kukicha mtu anakwambia nitafanya hili, nitafanya lile, lakini wakati huo huo umri wake unaondoka. Watabatuin ani taubati wal inaba, utawakuta watu wengi wamekuwa na uzito wa hali ya juu sana kuto kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama aktharu an nasma kulla yawmin, na ni wingi ulioje kila siku tukisikia inna fulanan qad mata, hakika fulani amefariki. Wataraka ahlahu wa khillana, ameacha familia yake, ameacha fulani na fulani, kadhalika ameacha mali zake. Wa asbaha fi qabrihi rahina a'mali, lakini kwa wakati huu atakuwa ameshaingizwa katika kaburi na ikiwa ni rehani ya mali zake au matendo yake yale ambayo ameshayatanguliza. Ala fahal min muttaghidhin, je, tambueni kuna yeyote yule mwenye kuzinduka? Hal min taibin, je, kuna yeyote yule ambaye ni mwenye kutubia na kurejea kwa Mola wake? Wa hal min tarikin libidaihi wa dalalatihi, je, kuna yeyote yule ambaye anayeacha bidaa zake, yani yale mambo ya uzushi, mambo ya upotevu, wa fisqihi wa fujurihi, je, kuna yeyote mwenye kuacha ufuska wake, mwenye kuacha maovu yake, wa kabairihi wa fasadihi wa ifsadi. Lakini je, kuna yeyote mwenye kuacha zile kabair, madhambi makubwa makubwa, kadhalika mwenye kuacha uharibifu wa kila aina. Wa hal min kafin an mukhalafatihi, na je, kuna yeyote yule ambaye anajizuilia kuhusiana na kufanya mambo ya mukhalafati lima kana lama, je, kuna yeyote yule mwenye kujizuilia akawa ni mwenye kuacha mambo ambayo ni ya mukhalafati na akawa ni mwenye kuyafanya yale ambayo ameamrishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki, katika mwezi huu wa Rajab, mwezi huu ni moja katika ile miezi minne, ni moja katika miezi minne mashuhuri au miezi minne ambayo ni mitukufu, allati naha Allahu an nadhlima fihinna anfusana, ni katika ile miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusije tukawa ni wenye kuzidhulumu nafsi zetu, bishirkiyati walbid'i walmaasi, kwa sisi kuingia kufanya mambo ya shirki, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katukataza na ni katika dhambi ambazo ni kubwa. Kadhalika tukawa ni wenye kuacha mambo ya bid'a, yani mambo ya uzushi, mambo ambayo hajathibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kadhalika tukawa ni wenye kuacha maasiya. Ni mwezi ambao katika ile miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiteua, na Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huumba kitakacho wa yakhtari, lakini pia hukiteua na kukifadhilisha kimoja baada ya kingine. Katika miezi 12 Allah subhanahu wa ta'ala akafadhilisha miezi minne na akaiboresha au akaifanya kwamba ni miezi mitukufu. Miongoni mwa miezi minne hiyo ni mwezi huu tulionao, mwezi wa Rajab. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu ambao unahesabika ni katika miezi mitukufu, Allah ametukataza tusije tukafanya mambo ya ufuska, tusije tukafanya mambo ya uharibifu, tusije tukafanya dhulma ya aina yoyote, tusije tukafanya kuchupa mipaka, tusiue, tusifanye kadhib, tusifanye ghishi katika mambo yoyote yale ambayo tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mushahadatil muharramat, kushuhudia ama kuweza kutazama vile ambavyo ni vya haramu tulivyokatazwa na sheria yetu, wa hudhuri amakin almunkarat, lakini pia kuhudhuria katika sehemu mbalimbali ambazo ndani yake kuna munkar. Faqala subhana, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahra, ni miezi 12, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi hiyo 12, arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, hivyo basi msije mkawa ni wenye kuzidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Taban, katika miezi yote mwanadamu ama Muislamu amekatazwa kufanya mambo yote ambayo ni ya haramu, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Lakini katika miezi hii mitukufu ikawa mwenye kufanya dhambi, basi atambue kwamba dhambi ile itakuwa ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasayiatu ta'dhumu wa tataghalladhu fi kulli zamanin au makanin fadilin, na tutambue tu ya kwamba makosa siku zote huwa ni makubwa sana katika zama ama katika sehemu ambayo ni tukufu. Mfano, mtu akafanya dhambi katika haram, katika zile sehemu ambazo ni tukufu, kama kufanya dhambi katika mji wa Maka au katika haramu ya Madina, dhambi yake itakuwa ni kubwa zaidi kuliko mtu atakayefanya dhambi sehemu nyingine, pamoja na kwamba kuifanya sehemu nyingine kadhalika umekatazwa usiwe ni mwenye kufanya dhambi hizo. Kadhalika katika zama, ukafanya katika mwezi mwingine isiyokuwa miezi hii mitukufu, dhambi ni dhambi, lakini utakapofanya katika miezi hii ambayo ni minne mitukufu, basi dhambi zake zitakuwa ni kubwa zaidi. Waqad thabata an Qatadata rahimahullah, na imethibiti kutoka kwa Qatada Allah amrahamu, annahu qal, ya kwamba yeye amesema, inna dhulma fil ashhuril hurum, hakika dhambi ambayo itakayotendwa ndani ya miezi mitukufu, a'dhamu khati'atan wa wizra, basi dhambi yake ama kosa lake litakuwa ni kubwa zaidi na uzito wake ni mzito zaidi, mina dhulmi fima siwaha, kuliko dhambi nyingine ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala huenda akateleza na kuifanya katika miezi mingine tofauti na miezi ambayo ni mitukufu. Ndugu msikilizaji wa kipindi hiki, tutasimama katika visimamo vifupi kuhusiana na mwezi huu wa Rajab. Na kwa nini basi? Ni kwa sababu ili muweze kuwa na tanabu, muweze kuzinduka, watatafakahu hukmaha, na muweze kuwa pia na ufahamu wa hali ya kutosha kuhusiana na hukumu za mwezi huu mtukufu, watatabassaru biwaqi nasi maaha, lakini pia mpate kuwa na uoni kuhusiana na hali za watu katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Litaslama ibadatukum wa anfusukum minan naqsi, lakini pia ili mpate kuwa, yani ibada zenu ziweze kusalimika kutokana na naksu ya hali yoyote au mapungufu ya hali yoyote, wal bid'i wal ithmi, lakini pia watu wasije wakafanya mambo ambayo ni ya bid'a katika mwezi huu na kufanya mambo ambayo yanahesabika ni katika madhambi. Wataqilla albid'a, na visimamo hivi tutasimama tuweze kupata kutanabahika na kuweza fiqh, kupata fiqh ya hali ya juu ili kuweza kujiepusha na mambo ya bid'a na mambo ya madhambi katika jamii yetu. Wala tukdhibu rabbakum, na wala msije mkawa ni wenye kumkasirisha Mola wenu.
Watas'adu fi dunyakum wa ukhrakum, na muweze kutukuka katika dunia yenu pamoja na akhira yenu. Alwaqafatu alula, kisimamo cha kwanza ambacho tutasimama nacho katika siku yetu hii ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, tukiwa ni wenye kuendelea kuiongelea mwezi wa Rajab. Kwanza kabisa tutaongelea kuhusiana na hukmi takhsisi shahri Rajab au awwali yawmin minhu au awwali jum'atin au khamisin minhu bisiyami. Ni kuhusiana na hukmu ya mtu kuhusisha mwezi wa Rajab, ile siku ya kwanza ya Ijumaa ya mwezi wa Rajab, na au Alhamisi au siku nyingine yote katika mwezi wa Rajab, mtu akawa amehusisha na ibada ya funga. Jarat adatu alba'dhi ala takhsisi shahri Rajab, imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya watu kuhusisha mwezi wa Rajab au awwal yawmin, au ile siku ya kwanza katika mwezi wa Rajab, au awwal khamisin au jumua, au ile Alhamisi ya kwanza au Ijumaa ndani ya siku hiyo bisiyami, mtu akaamua kufunga katika siku hiyo. Wa huwa takhsisun la yathbutu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusisha siku hizi na funga ama na ibada maalumu ni katika mambo ambayo hayajathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na sote tunafahamu ya kwamba ibada yeyote ile ili iwe ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima vigezo na masharti huzingatiwa. Miongoni mwa masharti ya kukubalika amali ya mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza amali ile inatakiwa iwe na ikhlasi, kwamba unafanya tu kwa kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, amali ile lazima iwe na mutabaa, kwa maana ya kwamba hilo limethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kutoka kwa maswahaba zake. Ikiwa hakuna hilo, basi tambua ya kwamba amali hiyo itakuwa ni mardud, kwa maana ya kwamba ni yenye kurejeshwa. Sasa kuhusisha Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab au ile Alhamisi au siku ya kwanza ya mwezi wa Rajab ukaihusisha na funga, kwamba siku ile ya kwanza ukaamua kufunga, kwamba ni ukaona ni jambo lilothibiti, tunakwambia kwamba hili halijathibiti ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabi, wala kadhalika jambo hili halijathibiti kutoka kwa maswahaba zake, wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama swamu hadhihi alayam, kwani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wao ni wabora na walioishi katika zama zilizokuwa bora, wao hawakufunga masiku haya liajili dukhuli Rajabin, hawakufunga kwa lengo la kuingia mwezi wa Rajab, wala da'u nnasa ila saumiha, kadhalika hawajawahi kuwaita watu na kuwalingania waweze kuifunga siku hiyo. Bal la yazalu ulama, bali ulama wetu bado wakawa ni wenye kuendelea ala ikhtilafi buldanihim, pamoja na kuitilifiana kwa miji yao, wa madhahibihim wa azmanihim, kule kuitilifiana kwa madhhabu zao, huyu Shafi, huyu Maliki, huyu kadha, pamoja na zama zao walizoishi, wote hao bado yunkiruna ma yurwa an hadha siyam, bado ni wenye kukemea yale yaliyopokewa kuhusiana na funga ya siku hizi, min ahaditha dhaifa, yale yaliyopokelewa katika hadithi ambazo ni dhaifa au makdhuba, au hadithi zile ambazo ni za uongo na zikanasibishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema hivi na ilhali hajasema hivi. Wayubayinuna linnasi butlanaha, bado ulama wetu wanaendelea kuwabainishia watu kuhusiana na ubatil wa ibada hizo zinazofanywa katika Rajab. Bal wakatabu fi tabyini adami sihatiha, bali wameandika vitabu katika kubainisha kutokusui ibada hizo. Wakawa wameandika vitabu mustaqillatan mufradatan, vitabu ambavyo ni mustaqilla ambavyo vinaongelea masaili kama hizo. Faqala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i, akasema Ibn Hajar al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i katika madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullah, akasema lam yarid fi fadli shahri Rajabin, haijawahi kupokelewa au kuletwa katika ubora ama na utukufu wa mwezi wa Rajab, wala siyamihi, wala pia kufunga kwake, wala siyami shay'in minhu, wala pia kufunga kitu katika siku hiyo, wala qiyami lailatin makhsusa, wala pia kisimamo maalumu au makhsusi. Haijawahi kupokewa hadithun sahihun, hadithi ambayo ni sahihi. Haijaja hadithi ambayo ni sahihi Inayoonyesha juu ya fadhila ya mtu kufunga siku katika masiku ya mwezi wa Rajab. Waqala al-Hafidh ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, Al-Hafidh ibn Rajab al-Hanbali Allah amrahamu, naye akasema lam yasiha fi fadli sawmi Rajab, haijasihi katika fadhila ya funga ya Rajab, bikhususihi shay'un, haijasihi kuthibiti jambo lolote lile, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala an ashabi, kadhalika kutoka kwa maswahaba zake. Hakuna dalili wala hakuna hadithi sahihi iliyosihi au iliyothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Wa amma man kanat lahu ada, ama kwa yule mtu ambaye alikuwa na ada, alikuwa na kawaida, bisiyami yaumin wa iftari yaumin, huyu alikuwa na kawaida yake kufunga ima siku moja anafunga na kufungua siku moja kama ilivyo somu ya Nabiullah Daud, au pia akawa ana ada ya kufunga min kulli shahrin, au katika kila mwezi akawa ana ada ya kufunga yale masiku meupe, masiku ya mwezi 12, mwezi 13, 14 na 15, masiku yanayofahamika kama ayyamul bidh awil ithnain wal khamis, au mtu huyo alikuwa na ada ya kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, fala haraja alayhi, hakika huyu hakuna ubaya kwake yeye fi siyami, katika kuifunga ama katika kuyafunga masiku haya, kwa sababu hafungi kwa sababu ya Rajab, bali yeye anafunga ni kwa sababu alikuwa na ada ya kuyafunga masiku hayo. Lam yaksud takhsisuhu wa ta'dhimuhu bisiyami fi, hakukusudia kuyahusisha masiku yale kuyafunga wala kuyatukuza kwa kufunga siku hiyo ya Rajab. Alwaqafatu thania, ama kisimamo cha pili kinachoongelea katika masala haya ya mwezi wa Rajab, tutaongelea kuhusiana na hukmi takhsisi shahri Rajab bi ba'dhi salawat. Kadhalika wako baadhi ya watu wanaohusisha mwezi huu wa Rajab kwa baadhi ya swala. Jarat adatu lbadhi an takhsisu shahri Rajab, imepita au imekuwa ni ada kwa baadhi ya watu kuhusisha mwezi wa Rajab biswalatin tusamma salatu arraghaib, kwa swala ambayo hutambulika kwa jina la salatu arraghaib, watuadda fi lailati awwali jum'atin minhu, bali swala hii kadhalika hutekelezwa katika ule usiku wa kwanza wa siku ya Ijumaa, ma baina almaghribi wal isha, katika kipindi ambacho ni cha kati ya magharibi mpaka Isha, yani kati ya magharibi na Isha mtu anaitekeleza swala hiyo. Wa awwalu ma urifat fi alqarni alkhamis alhijri, na ibada hii mwanzo kabisa ilipotambulika ilikuwa ni katika karne ya 5 ya Hijiria. Wa hadhihi salatu yahrum an tusalla, na swala hizi ni haramu kuziswali, au yud'a ilaiha, au mtu akawa ni mwenye kulingania watu kwenda kuzitekeleza swala kama hizo, kwa sababu ni katika mambo ya uzushi, hayajathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lianna marji as-salati huwa al-Quran wal ahadithu sahiha, kwa sababu marji ya swala kama swala ni Qur'ani, kadhalika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambazo ni sahiha. Walam tarid ayatun qur'aniyya wala hadithun sahih, na wala haijaja aya katika Qur'ani tukufu wala kadhalika hadithi ambayo ni sahihi fi mashru'iyatiha, katika kufaradhishwa kwa ibada hiyo au kuonyesha ibada hiyo kwamba ni ibada ambayo imethibiti katika Qur'ani au katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala al-faqih ibn al-Attari ash-Shafi'i rahimahullah, na al-Faqih ibn Attari ash-Shafi'i Allah amrahamu akasema, wal ahadithu al-marwiyatu fi fadliha, na zile hadithi ambazo zimekuja ambazo zinalingania au kuonyesha ubora wa swala hizo, kulluha mawdhu'atun biittifaqi ahli an-naqli wal adala, hadithi hizo zote ni hadithi ambazo ni maudhu'a, ni hadithi ambazo ni za kutengenezwa kwa itifaki ya ahlu an-naqli wal adala. Lakini pia Al-Hafidh bin Rajab al-Hanbali rahimahullah naye akasema, lam yasihha fi Rajabin salatun makhsusa, haijawahi kuswihi au haijaswihi katika mwezi wa Rajab kwamba kuna swala ambayo ni makhsusu tofauti na zile sala ambazo tunazozifahamu, swala za faradhi na zile swala za sunna zilizothibiti Kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo hakuna ziada kama hizi ambazo zinazoonyeshwa kwamba zinazosaliwa katika mwezi wa Rajab. Hizi anasema lam yasiha fi Rajabin salatun makhsusa takhtasu bihi, haijaswihi katika mwezi wa Rajab kwamba kuna swala ambayo ni makhsusu, ambayo ni haswa tu katika mwezi huo. Wal ahadithu almarwiya, na zile ahadith zilizopokelewa fi fadli salati raghaib, katika kuonyesha eti ubora na fadhila ya swala ya raghaib, kadhibun wa batilun la tasihu, zote hizo ni uongo na ni batili na wala hazijaswihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi salatu bid'atun inda jumhuri ulama, na swala hizi ni swala ambazo ni za bid'a, ni swala ambazo ni za uzushi, ni swala ambazo mwenye kufanya anajiweka katika mazingira magumu. Siku ya Kiyama amali hizo atakuwa ni mwenye kurejeshewa, na itaonyesha kwamba kana kwamba alidai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakutekeleza amana, na ilhali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka na ilhali ameshaiacha dini ikiwa imekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, hivi leo nimeikamilisha juu yenu neema yangu, dini yenu, kadhalika nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka na ilhali ya kwamba dini imeshakamilika. Wewe utakayesimama na kuleta vitu na kuingiza katika dini na kuvinasibisha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema na ilhali hajasema, wewe utakuwa ni mubtadi, utakuwa umezua mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ujiandae kwenda kuyajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu ayuha al-ahibba anna ta'dhima shahri Rajabin, kule kutukuza mwezi wa Rajab, bitakhsisihi bisiyami wassalawati wal ad'iya, na kuhusisha mwezi wa Rajab ima kwa kufunga, ima kwa kuswali, ima kwa kufanya dua mbalimbali, wa ghairiha, na mambo mengine isiyokuwa hayo, laisa min amri lislami, hayo si katika mambo ya Uislamu. Uislamu umeshakamilika, marje ya sheria yake ni kitabu na sunna. Ikiwa hutolipata hilo katika kitabu na sunna, basi yatupilia mbali. Wala alayhi sunnatu nabii alayhi salatu wasalam, na wala hilo pia halipatikani katika mwenendo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe kufadhilisha ile funga au swala au dua mbalimbali unazozifanya katika mwezi wa Rajab kwa kuzihusisha na mwezi huo na kuzinasibisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambua ya kwamba hayo hayajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, kadhalika kutoka kwa masahaba zake. Bal huwa min amri aljahiliya, bali hayo ni katika mambo yanahesabika ni katika mambo ya jahiliya. Waqad sahha an Kharsha ibn al-Hurr rahimahullah, na imeswihi kutoka kwa Kharsha ibn al-Hurr Allah amrahamu, annahu qala fi sha'ni mukhassisi shahri Rajab, hakika yeye amesema kuhusiana na yule anayehusisha suala la jambo la mwezi wa Rajab bitadhimi wa saumi, kwa kutukuza na kufadhilisha kwa saum, akasema raaitu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kwamba yeye alipata kumuona Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yadribu akuffa nnasi, akiwa ni mwenye kuipiga mikono ya watu, fi Rajabin, katika mwezi wa Rajab, hatta yadauha fil jifan, mpaka waweze kuishusha na kuingiza katika vyombo vya vyakula, kwa maana ya kwamba waweze kula, kwa wale waliokuwa ni wenye kufunga masiku yale kwa nia za kuonyesha kwamba ni fadhila au kwamba somu zile zimesihi katika mwezi huo. Wayaqul, na pia nikawa ni mwenye kumsikia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ilhali ni mwenye kusema kulu, kuleni, fa innama huwa shahrun kana yu'adhimuhu ahlul jahiliya, kwani nyinyi kufanya hivyo mtakuwa mnashirikiana na ahlul jahiliya. Huo ni mwezi ambao ahlul jahiliya walikuwa wakiutukuza. Sasa na nyinyi mna dini na tayari mna sheria maalumu ambayo imewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi muiache sheria ile na muweze kuzua na kufanya mambo ambayo yanahesabika ni katika mambo yaliyofanywa na ahlul jahiliya? Alwaqfatu thalitha, kisimamo cha tatu, an hadithati al-Isra wal Mi'raj, ni kuhusiana na lile tukio adhim, tukio kubwa la Isra na Mi'raji, tukio ambalo limeelezwa na likaendelea kubakia katika historia mpaka kusimama kwa kiyama. Wa hal waqa'at fi shahri Rajab, Na je, tukio hili lilitokea katika mwezi wa Rajab? Hadithatul Isra wal Miraj hadithatun adhima. Tutambue tu ya kwamba tukio hili kwanza ni tukio ambalo ni tukio kubwa na ni tukio ambalo ni adhim, wa ayatun kabira, bali pia ni aya na ni dalili kubwa, wa mu'jizatun dhahiratun bahira, lakini pia ni muujiza mkubwa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali wa kuonyesha ule ukweli wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba yeye ni mtume na ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukio hili kama lilivyoelezwa na Qur'ani ni tukio ambalo lilianzia katika mji wa Makka, kutokea Masjidul Haram mpaka kwenda Baitul Maqdis, kisha kutokea pale kuelekea mbinguni, na huko kuna mambo mengi ambayo alipata kuyashuhudia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini tukio kubwa kuliko mengine yote ni lile la kufaradhishwa swala tano. Hili lilipatikana katika safari yake hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambayo aliwahi kuikata katika usiku mmoja kutoka Masjidul Haram mpaka Baitul Maqdis, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Tukio hili ni tukio ambalo ni adhim, ni aya ambayo ni kubwa na ni muujiza kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waqad jaa ithbatuha fil Qur'an, uthibitisho wake ama kuthibiti kwa tukio hili ni kwamba limethibiti katika Qur'ani tukufu. Watakatharat fiha alahadithu nabawiya, lakini pia zimekithiri, zimekuja hadithi ambazo ni nyingi ambazo ni sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, illa annahu lam yasiha fi ta'yini waqti wuqu'iha, isipokuwa hadithi hizo hazijaainisha kwamba umaalumu na wakati maalumu wa kutokea tukio hili. Hakuna hadithun wahidun wala atharun, hakuna hadithi moja wala athari moja inayoainisha bidhabti kwamba ilikuwa ni siku fulani. La ani nabii sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabi, kadhalika kutoka kwa maswahaba zake, wala an talamidhatihim min attabi'ina, wala pia kutoka kwa wanafunzi wa maswahaba katika tabi'ina. Hakuna hadithi sahihi wala athar yenye kuonyesha umaalumu au siku maalumu kwamba ambayo ndiyo haswa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa siku ile. Wakadi ikhtalafa alulama fi tahdidi zaman wuqu'iha, tunachokikuta ni kwamba ulama wamekhitilifiana kuhusiana na kuhadidisha, yani kuweka muda maalumu wa tukio hili. Kuna ikhtilafu ambazo ni kubwa kabisa kwa maulama. Faminhum man qal, wako katika hao ulama waliosema kanat fi Rabi'il Awwal, wanasema kwamba tukio hili la al-Isra wal Miraj, wako katika ulama ambao ni wakubwa wanasema kwamba tukio hili lilikuwa ni katika Rabi'il Awwal. Wa minhum man qal, na wako kadhalika katika hao ulama waliosema kwamba kana fi Rabi'il Akhir. Wa minhum man qala, na wako pia waliosema kana fi Rajabin, wakasema kwamba tukio hili lilifanyika katika mwezi wa Rajab. Wa minhum man qal, na wako katika ulama waliosema fi Ramadhana, kwamba tukio hili lilifanyika katika mwezi wa Ramadhan. Wa minhum man qala fi Shawwal, lakini pia wako katika ulama waliosema kwamba tukio hili lilikuwa ni katika mwezi wa Shawwal. Wa minhum man qala fi Dhilqa'da, lakini wako pia katika hao ulama waliosema kwamba tukio hili lilikuwa ni katika mwezi wa Dhulqa'da. Wa minhum man ja'alaha fi awail shahr, lakini pia wako waliosema kwamba tukio hili lilikuwa ni mwanzo wa mwezi. Wa minhum man ja'alaha fi awsatihi wa minhum man ja'alaha fi awakhirih, na wako waliojalia kwamba wakasema tukio hili lilifanyika kati kati ya mwezi, na wako waliosema kwamba lilikuwa ni mwishoni wa mwezi. Wa min adhafi alaqwali qawlu man qala, na katika kauli ambayo ni dhaifu kuliko zote ni ile kauli ya yule aliyosema innaha kanat fi shahri Rajab, kwamba tukio hili eti lilikuwa ni katika mwezi wa Rajab, fi lailati sabi wal ishirin, katika ule usiku wa 27 wa mwezi wa Rajab. Hatta qala al-Faqih ibn Dihya al-Maliki rahimahullah, mpaka akafikia kusema al-Faqih Ibn Dihya al-Maliki rahimahullah akasema, wa dhakara ba'd al-qusas, watu wa visa wakasema anna al-israa kana fi Rajabin. Hawa ni watu wa visa, anasema kwamba wanasema Tukio la Isra lilikuwa ni katika mwezi wa Rajab, pamoja na kwamba tumeona ikhtilafu zote tulizozitaja juu hapo. Wadhalika inda ahli at-ta'dili wat-tajrihi ainul kadhib. Maneno haya ya kuswasi waliosema kwamba tukio la Isra na Miraj lilikuwa ni katika mwezi wa Rajab, Al-Faqih Ibn Dihya Al-Maliki anasema kwa ahlu ta'dili wat-tajrih ainul kadhib, kwamba huu ni uongo wa wazi wazi kabisa. Waqala al-Faqih Ibn al-Attari ash-Shafi'i, lakini pia al-Faqih Ibn al-Attari ambaye ni katika madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullah anasema dhakara ba'dhuhum, baadhi yao wametaja anna al-mi'raj wal-isra, kwamba miraji pamoja na Isra, wanasema kwamba miraji na Isra kana fihi, wanasema kwamba ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab, yani wakasema kwamba lilikuwa ni katika mwezi wa Rajab. Yeye anasema lam yathbutu dhalika, hilo halijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba kwa akwali zote hizi zilizotajwa hapa hakuna athar wala hadithi sahihi inayoainisha bidhabti kwamba ilikuwa ni siku fulani katika mwezi wa Rajab wala katika mwezi mwingine. Haijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali tukio la Isra na Miraj ni tukio ambalo ni adhimi, lilifanyika, lakini halijaainishwa bidhabti kwamba lilikuwa ni wakati ama ni saa fulani au lilikuwa inafahamika kwamba ulikuwa ni usiku kutoka katika mji wa Maka kuelekea mpaka Baitul Maqdis, kisha safari ikaanza hapo ya kuelekea mbinguni. Ama kuweka siku maalumu na kusema kwamba ni mwezi wa 27 wa Rajab, anasema haya ni mambo ambayo hayajathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kisimamo cha nne na cha mwisho katika majlisi yetu hii, tutaongelea kuhusiana na hukmu al-ihtifali bi lailatil Isra wal Miraj, ile hukumu ya kusherehekea ule usiku wa Isra na Miraj ambayo wale waliodai kwamba ni mwezi wa 27 wa mwezi wa siku, yani siku ya 27 ya mwezi wa Rajab. An shuhrati hadithati al-Isra wal Miraj wa dhikruha fi al-Qur'ani wa sahihu sunna an-nabawiyya wa ijma' al-ulama ala wuqiha, kutokana na ule umashuhuri wa tukio hili la Isra na Miraj, lakini pia kutajwa kwake katika Qur'ani tukufu pamoja na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ijma' al-ulama ala wuqiha, juu ya kutokea tukio hilo, illa annahu lam yarid al-ihtifalu biha, isipokuwa kilichoko ni kwamba haijawahi kupokelewa kwamba kuna yoyote katika hawa aliwahi kufanya sherehe au kufanya sherehe katika siku hiyo, walijtima'u la, au pia kujikusanya na kufanya jambo fulani halijawahi kuthibiti, la ani nabii sallallahu alaihi wasallam, si kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabi, wala pia kutoka kwa maswahaba zake, wala an tabi'ina, wala pia kutoka kwa tabi'in, wala an ahadin min ahli alquruni alula, wala pia kutoka kwa yoyote yule katika wale walioishi katika zama zilizokuwa bora zaidi, wala an a'immati al-arba'a, wala pia haijawahi kutokea ama kupokelewa kutoka kwa maimamu wanne kwamba wao walipata kusherehekea ule usiku wa Isra na Miraj. Wa hadha al-amru yakfi, na jambo hili linatosheleza kula aqilin harisun ala dini, linamtosheleza kila mwenye akili timamu, kila mwenye pupa katika dini yake, biannahu la yakuna minal muhtafilina, ya kwamba yeye bi alla yakuna minal muhtafilina, asije akawa ni mwenye kusherehekea, wala almujtamiina, wala asije akawa ni katika watu wanaojikusanya katika sehemu fulani na wakawa ni wenye kuwalingania watu ama kupeana kupongezana juu ya usiku huo, la bimalin wa taamin wa sharabin, si kwa kukusanya mali, si kwa kunywa vinywaji na mengineyo kama hayo. Wayakfihi aidan, bali pia inamtosheleza fi ibtali hadha alihtifali, katika kubatilisha hafla kama hizo zinazofanywa, walinkari ala ahli, na kuwakemea watu wanaofanya mambo hayo, au man yusahilu fi'lahum, au wale ambao wanaosahilisha kufanya kwamba wepesi kuyafanya mambo hayo. Idh law kana hadha alihtifalu walijtima, kwa namna ambayo lau ihtifali hizi wanazozifanya, kusherehekea huku na kukusanyika huku wanakokufanya, kungelikuwa kwamba min alkhairi, ni katika mambo ambayo ni ya kheri, wa ziyadati dini, bali ni ziada katika dini, lama tarakahu ashaddu nnasi ta'dhima, basi jambo hilo wale watu ambao walikuwa na hali ya juu zaidi katika kuyakimbilia ya kheri, wanqiyadan lillahi wa rasuli, Bali pia kuongoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, yani maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wao ndio walioishika dini kisawasawa na ndio walioipokea dini kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jambo hilo lingelikuwa ni la kheri, wasingeliacha wao. Wahum ahlul quruni thalathati alula, na ilhali ya kwamba wao ni watu wa zile karne tatu zilizokuwa bora, alladhina sahha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala anhum, ambao imeswihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuwatolea tazkia, akawa ni mwenye kusema khairun nasi qarni, bora ya watu ni wale watu walioishi katika zama zangu, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatilia hao, kisha wale watakaofuatilia hao. Ndio zama zilizokuwa bora kuliko zama zingine zote zitakazokuja baada ya hapo. Hao walioishi katika zama hizi na wakapata tazkia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijapokewa kwa yoyote yule alipata kusherehekea wala kuita watu na kutengeneza vyakula, kunywa vinywaji kwa kuonyesha eti ubora wa siku hiyo. Waman, lakini pamoja na hivyo tutambue kwamba kadhalika mwenye kufanya hivyo atakuwa amefanya mambo ambayo ni ya uzushi, mambo ambayo tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeswihi kwamba kana idha khataba an-nasa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapohutubia watu, hadharahum min albid'a, alikuwa ni mwenye kuwatahadharisha sana sana kuhusiana na masala ya uzushi. Qailan, ilhali ni mwenye kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sharra al-umuri muhdathatuha, hakika mambo ambayo ni mabaya zaidi ni yale yenye kuzuliwa. Wa inna kulla muhdathatin bid'a, kila cha kuzuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotovu. Wa kulla dalalatin finnar, na kila upotovu mahali pake ni motoni. Allah tuepushe na watu hao. Wasaha anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na imesui pia kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kwamba amesema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotovu. Wa in raaha an-nasu hasana, hata kama watu wakaiona kwamba bid'a ile ni nzuri, basi atambue ya kwamba bid'a ile ni upotovu na upotovu makazi yake ni motoni. Mpaka kufikia hapa, tuwe ni wenye kuishia kwa kipindi hiki cha siku yetu ya leo kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.